Michache. Na wakati wote mgogoro ukitokea kwenye dayosisi, sio mkuu peke yake, anaondoka na maaskofu wake, anahakikisha wote anao, ndipo mgogoro unafanya nini? Lakini ukaenda peke yako. Sasa ndio maana mkapendekeza na Bagonza au Wakonde, akamkataa kwamba Bagonza sio Mwanakonde. Ni kwa sababu tumegawanyika kule. Ndio maana yake. Ni kwa sababu tumegawanyika. Mkamuingiza na Mwengere, sijui mkamuingiza na nani mwingine. Ni kwa sababu tumegawanyika. Kwa turudi zizini, tujipange upya. Na wakati tunajipanga, ni waombe Wanakonde muwe na amani. Asionekane mtu anatukana, asionekane mtu anarusha jiwe, asionekane mtu anamsukuma mwenzake. Tulieni, mababa wanaenda kukaa kufanya nini? Kuzungumza. Mifano tunayo. Nasimama tukatabaruku jengo, tukatabaruku vifaa, tukafanya sala zote, tukamaliza. Kumbe baba anasema hata kiti wakati kinatolewa Tukuyu huko, ibada ilifanya nini? Ilifanyika. Kuandu kama kwenye kompyuta kuna kale kaandu, yani umeandika umekosea, ili kuandu tunakwenda pale kwenye andu. Sasa kwenye mambo ya ibada, kuandu kitu kilichofanywa na ibada inabidi ufanye ibada, sio tamko. Kutumia tamko ndicho alichosema baba ni kufuru. Na katika Matendo ya Mitume, tunaambiwa inafika wakati inabidi mtu useme ni heri kumtii Mungu kuliko kumtii mwanadamu. Fanyeni uchaguzi. Tulifanya ibada hapa na Bwana Mungu alikuwepo. Kama tunahitaji kubatilisha yale, inabidi tufanye ibada nyingine, tuondoe baraka hizo. Kwetu kule kanisa limekuwa kila wakati tunakwenda kujenga makanisa mapya. Kuna wakati mwingine unakuta wamejenga kanisa lakini mbele yake kiko kikanisa cha zamani wanataka wakibomoe. Lazima tufanye ibada ya kuondoa baraka. Tumetengeneza na liturujia kabisa, ibada ya kuondoa baraka katika jengo. Unafanya ndipo unawaruhusu wafanye nini? Wabomoe. Sasa sisi ni Wakristo na ni Waluteri ni wateolojia wazuri, tuna wateolojia makini, na mmoja wapo tunayejivunia sana katika kanisa hili ni Baba Askofu Mwakabana. Ndipo nasema nimegundua, aliposema jambo hilo nikagundua kwamba kweli mambo mengi yamekuwa yanakwenda bila kufikiria implications za kiteolojia. Implications za kiteolojia ni muhimu sana ziangaliwe. Kwa hiyo niliona haya mawili niyasisitize na niwaombe muendelee kuombea kanisa. Tulio wengi tumejeruhiwa kwa sababu ya ukiukwaji wa taratibu hata za kawaida. Mimi na wewe tunataka kupatana, una watu wako na mimi nina watu wangu. Unanichaguliaje tena watu wangu? Unanichaguliaje? Wewe njoo na watu wako na mimi nitakuja na watu wangu, ili tuweze kusikilizana na kupatana. Halafu sijui kama mmegundua hiki kinachoendelea kinalinyang'anya kanisa haki ya kupatanisha wengine. Nani utakwenda kumpatanisha tena? Juzi hapa mlituona tukiwa Dar es Salaam kuipatanisha serikali na vyama vya upinzani. Mlichokiona ilikuwa ni picha tu, lakini kulikuwa na kazi kubwa imefanyika nyuma ya pazia, na nadhani tulifanya hivyo, Mheshimiwa Rais akatukubalia kwa sababu aliona tuko serious na kile tunachoshauri. Sasa kama sisi mambo yetu huku yamekaa ovyo ovyo, alafu tunamwendea mkuu wa mkoa au mkuu wa tumekuja kupatanisha, tumesikia kuna mgogoro wa wakulima na wafugaji, atatusikiliza? Sasa nendeni mkamalize ya kwenu kwanza huko, ya kwenu yamewashinda ndio mnakuja kwako. Tunapoteza haki ya kupatanisha wengine, na kanisa ni alama ya upatanisho katika nchi. Tukipoteza hiyo, tutakuwa tumepata hasara kubwa sana. Formula yetu kama Waluteri ni hii: Kuingia katika huduma hii ni kugumu. Ukishaingia kutolewa ni kugumu. Ukishatoka kurejea ni kugumu. Tumeelewana? Na kwa sababu kupewa uchungaji ni tendo la kiibada, tunarudi kule kule tulikotoka. Ni tendo la nini? La kiibada. Zile baraka zikiondolewa hazirudi tu kwa mtu kusema wewe wamekuonea tu, wewe bado ni mchungaji. No, no, sio hivyo. Baraka zile zinarudi kwa njia ya ibada na utaratibu fulani. Sawa sawa. Sasa baada ya maelezo hayo, naomba nirudi kwenye swali lako. Haya ndiyo makubaliano. Mchungaji akishabarikiwa anakuwa ni wa kanisa letu. Akiachishwa, akivuliwa, anakuwa si mchungaji wa kanisa lote. Ndio maana kila akivuliwa, maaskofu wote wanafanya nini? Wanajulishwa. Sasa niwe radhi niseme tumekuwa na kamgogoro wako akakuanzia Konde. Tumepata shida, wala sio Tanganyika tu, ameanzia kwa mwenyewe. Tumekuwa na shida ya kudharau ordination. Tumepuuza ordination, tumezifanya ordination zetu zimekuwa very shallow. Ilianzia kwa baba huyu, akamvua mtu uchungaji, akatujulisha. Mkuu wa kanisa akaendelea kumtambua na mpaka sasa anafanya kazi naye kule Mfiru. Amefikia hatua ya kutaka awe askofu. Huyo awe askofu. Kwa sababu nimeona mpaka kwenye katiba yao wameweka kipengele kinasema anayeweza kuwa askofu ni yeyote ambaye si zaidi ya miaka 60, au kama ni zaidi ya 60 ikionekana anafaa. Yaani hapo anatafuta kanjia kaku. Kifungu cha katiba ya KKKT kinachomruhusu mkuu wa kanisa kuingia kwenye dayosisi yoyote, akiendi mbali kumruhusu kufanya lolote analotaka. Kamwe hakimpi ruhusa kwenda kubadili maamuzi ya kikatiba au ya vikao halali vya dayosisi alikoingia. Anaendelea. Kifungu hicho kinampa ruhusa ya kuingia, lakini akishaingia lazima atende yale yaliyo ndani ya katiba ya dayosisi husika. Akija kama baba wa kiroho kama alivyosema, akishaingia Konde anafika kutekeleza yale maamuzi yaliyoamriwa na vikao halali vya dayosisi ya Konde. Hata kama kuna kipengele cha katiba ya KKKT kinachosema kwamba katiba ya KKKT ina mamlaka fulani dhidi au juu ya katiba ya dayosisi, yeye anasema kipengele hicho ni null and void, yani ni batili. Hicho kipengele kama kimo humu ni batili, kwa sababu anatoa sababu kina erode ni kama kinamomonyoa misingi ya kuundwa kwa KKKT. Ipo haja ya kupitia upya katiba ya KKKT kwa sababu loopholes zilizopo zitalipasua kanisa. Diocese ndizo zinazoiunda KKKT na kamwe si KKKT inayounda diocese, ambapo diocese inazaliwa na diocese mama na si vinginevyo. Yaani hii, wale ndugu zangu mnao rara huku na kuishi huku, wapelekeeni ushauri kama wanataka diocese mpya, yaani mahali pa kuipata ni hapa. Mkuu wa kanisa hatembei na diocese kama peremende mfukoni, anakwenda na gawa. Yaani kama wana ndoto za kuwa diocese, mahali pa kuipata ni wapi? Yaani halmashauri kuu hii na mkutano mkuu huu ndio utakaoruhusu kuzaliwa kwa diocese hiyo.
Kwamba nithibitishiwe na wewe mwenyewe na halmashauri kuu yako kwamba je, ni kweli halmashauri kuu na wewe baba askofu Mmewahi kupeleka mashtaka Mahakama Kuu? Maana tulichokisikia ni kwamba askofu wetu amewahi kushtakiwa. Sasa kwa maelezo ya andiko hilo, askofu alishtakiwa na dayosisi. Sasa hilo tunaomba tuthibitishiwe na wachungaji wenzangu kwamba je, ni kweli dayosisi sisi tumewahi kukushtaki wewe baba askofu Mahakama Kuu, au halmashauri yako kuu hii imewahi kumshtaki Askofu Mwaikali na Askofu Shoo? Maana vinginevyo huo ndio uongo ambao mimi nimeuona unaenezwa kupitia hilo andiko.
Nitalijibu swali kama ifuatavyo. Dayosisi haijawahi kupeleka kesi yote mahakamani kupita chombo chake ambacho ni halmashauri kuu. Dayosisi haijawahi kushtaki kwa kweli kesi yote mahakamani alafu ikaiondoa. Aliyeshtaki alikuwa ni mtu mjumbe wa halmashauri kuu, ndiye aliyekwenda mahakamani, ndiye aliyekwenda kushtaki na ndiye aliyeondoa kesi mahakamani. Huo ndio ukweli ulivyo na ndio ushahidi hata ulioko mahakamani. Kinachotakiwa ni upatanisho kwanza. Tukishapatana, swala la kushtakiwa kweli sio tatizo. Hekima inaweza kashuka ndani ya Nakonde ukasema kibaki Mbeya au kiende Tukuyu.